Methali 18 mstari wa 20 mpaka 21. Nitasoma. Tumbo la mtu litajazwa matunda ya kinywa chake, atashiba mazao ya midomo yake. Mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, na wao waupendao watakula matunda yake. Tusome tena Zaburi 10 mstari wa 7 mpaka wa 8. Kinywa chake kimejaa laana na hila na dhuluma, chini ya ulimi wake kuna madhara na uovu. Hukaa katika matoweo ya vijiji, mahali pasiri humuua asiye na hatia, macho yake humvizia mtu duni. Hiyo Zaburi 12 mstari wa 2 mpaka wa 4. Husemezana yasiyofaa kila mtu na mwenzie na mwenziwe, wenye midomo ya kujipendekeza husemezana kwa mioyo ya unafiki. Bwana ataikata midomo yote ya kujipendekeza, nao ulimi unenao maneno ya kiburi, waliosema kwa ndimi zetu tutashinda. Ni nani aliye Bwana juu yetu? Tusogee tena tusome kitabu cha Mathayo 12 ule mstari wa kuanzia 34. Inasema kuanzia ule mstari wa 34 inasema, enyi wazao wa nyoka, mwawezaje kunena mema mkiwa wabaya? Maana kinywa cha mtu huyanena ya ujazayo moyo wake. Mtu mwema katika akiba njema hutoa mema, na mtu mbaya katika akiba mbaya hutoa mabaya. Basi nawaambia, kila neno lisilo maana watakalolinena wanadamu watatoa hesabu ya neno hilo siku ya hukumu. Kwa kuwa kwa maneno yako utahesabiwa haki, na kwa maneno yako utahukumiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapozungumza nguvu ya maneno, tunazungumza uwezo wa maneno wa kuathiri. Unaweza kuathiri mtu, unaweza kuathiri hisia, mawazo, matendo ya mtu na kuunda maisha ya mtu kupitia maneno tu au kinywa chako. Kinywa chako kina uwezo wa kuunda maisha yako. Kinywa chako kinaweza kubomoa maisha yako. Kinywa chako kinaweza kukupa baraka. Kinywa chako kinaweza kukupa laana pia, kama tulivyosoma hapa. Maneno hayo hayo, maneno yenye nguvu yanaweza kubadilisha mtazamo, kusababisha hisia kali au kuchochea hatua za mtu. Mtu anaweza kachochewa kupitia maneno, mtu anaweza kachochewa kufanya jambo fulani, liwe jema au baya. Yule yule mtu anaweza kuchochewa akiwa alikuwa amekata tamaa. Yule yule mtu anaweza kachochewa akiwa alikuwa amesinyaa, amerudi nyuma, kupitia maneno yako, kupitia kinywa chako, akainuka tena kupitia nini? Maneno, kinywa chako au ulimi. Unapozungumza vyote hivyo, unazungumza kuhusu maneno. Matokeo ya ulimi yanaweza kuwa mabaya au yanaweza kuwa mazuri, au ya kinywa, vile ambavyo unaweza kutumia kinywa chako. Na wakati mwingine unaweza tusijue sana vile ambavyo unaweza tukajiharibu wenyewe kupitia vinywa vyetu, kupitia midomo yetu au kupitia maneno ya vinywa vyetu. Tunaweza kujiharibu sisi wenyewe au tunaweza tukajihuisha sisi wenyewe. Tunaweza kuinua maisha yetu sisi wenyewe, tunaweza kainua maisha ya watu wengine kupitia vinywa vyetu. Kwa hiyo kinywa kama kinywa si kitu kile ambacho tunakiona kwa matazamio ya kawaida. Wengine tunaweza kuona kama kinywa kwa ajili ya kula, kwa ajili ya kuongea ongea tu, kwa ajili ya kufanya vile ambavyo tunaweza. Wakati mwingine ukijua madhara ya kinywa, unaweza ukatamani ukae kimya siku zote. Ukijua faida za kinywa, unaweza ukatamani kuchuja maneno yako kila wakati unapozungumza. Tunaenda sawa sawa, watu wa Mungu. Unaweza kuwa umesikia kinywa, unasikia maneno, unasikia nini, na unaweza ukapata kitu kizuri sana ukakiloga mwenyewe. Ndio maana Mtume Paulo anawaambia kama sio Wakolosai, wa Korinto, anawaambia ni nani aliyewaloga? Nani aliyewaloga? Kwa hiyo kuna vitu ambavyo tunaweza tukajiloga kupitia vinywa vyetu. Kuna matokeo ya maisha yetu yalivyo leo. Yaani jinsi ulivyo hapo leo ni matokeo ya kinywa chako. Kwa sababu ukisoma kitabu cha hii Methali 18 mstari wa 20 inasema, tumbo la mtu litajazwa matunda ya kinywa chake, atashiba mazao ya midomo yake. Kinywa chako kina mazao, inaweza kuwa ni mazuri, inaweza kuwa ni sumu, inaweza kuwa ni dawa nzuri. Akaenda mbali zaidi akasema mauti na uzima, yaani uhai wa mtu au uzima wa mtu, mauti ya mtu yapo kwenye kinywa chake. Utakubaliana na mimi, utakataa, lakini ndivyo neno la Mungu linavyosema. Unaweza kumnenea Mtoto wako maneno ya ajabu yatakuwa vile vile ulivyomnenea, kwa sababu kinywa chako kinaumba vitu. Unaweza kujinenea maneno fulani yakawa vile vile ambavyo unajinenea, kwa sababu kinywa chako kimebeba mauti, kinywa chako kimebeba uzima. Kuna mambo mawili hapo lazima ukumbuke. Kinywa chako kimebeba maisha yako, yanaweza kuwa maisha mazuri au maisha mabaya. Vile ambavyo unavyojinenea, vile ambavyo unavyozungumza kuhusu ndoa yako, vile ambavyo unavyozungumza kuhusu watoto wako, vile ambavyo unavyozungumza kuhusu kazi yako, vile ambavyo unavyozungumza kuhusu biashara yako, ndivyo itakavyokuwa, kwa sababu kinywa chako kimebeba mauti au uzima. Uzima wa kukihuisha kile kitu au mauti ya kuua kile kitu ambacho unakifanya. Tunaenda sawa sawa, watu wa Mungu. Ulimi au kinywa, tunaweza kuwa tunazungumza sana, tunaongea sana, unaongea kwa siku maneno mengi sana, unaongea kwenye familia yako vitu vingi sana. Sasa leo tunaenda kujifunza faida na madhara ya maneno au kinywa chako.